Jambo na karibu msikilizaji wa Afya Radio na mtazamaji wa Barmedas TV katika habari mchanganyiko ambayo ni sehemu ya kwanza ya kipindi cha makutano jioni ya leo Oktoba 6 mwaka 2015. Miongoni mwa habari utakazosikia ni pamoja na habari inayosema kuwa serikali imesema waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda yu mzima tofauti na ilivyoripotiwa katika mitandao ya kijamii. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema hali ya usalama kuelekea uchaguzi mkuu inaridhisha. Na katika habari za kimataifa, vikwazo vya AU vyatibua mchakato wa mazungumzo ya amani nchini Burundi. Kwa niaba ya wote watakaosikika, jina langu naitwa Emmanuel Meshak. Karibu. Na msikilizaji na mtazamaji wa Afya, msikilizaji wa Afya Radio na mtazamaji wa Barmedas TV, kwa kuanza habari mchanganyiko kwa siku ya leo, tunaanza na habari inayosema kuwa serikali imesema waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda yu mzima tofauti na ilivyoripotiwa katika mitandao ya kijamii. Kwa taarifa zaidi tuungane naye mwandishi wetu Cuthbert Jafeti.
Serikali imekanusha taarifa zilizozagaa katika vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda amefariki dunia na kuziita ni za kizushi na hazina hata chembe ya ukweli. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa serikali Asa Mwambene na kusema Dr. Kigoda yuko hai na anaendelea kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya Apollo nchini India alikokwenda kwa matibabu. Ameongeza kuwa Dr. Kigoda alikwenda India kwa matibabu tarehe 18 Septemba 2015 na tangu kipindi hicho ameendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo ya Apollo.
Dr. Abdallah Kigoda, waziri wa viwanda na biashara, ni mzima na anaendelea kupata matibabu alikolazwa katika hospitali ya Apollo katika jiji la New Delhi nchini India. Na kwa hiyo taarifa kuhusu kifo chake ni taarifa za uongo na zinapaswa kupuuzwa na kila anayezisikia. Yeyote ambaye anaona taarifa hizi kwenye mitandao, tafadhali asiwe sehemu ya kuzisambaza, kwa sababu serikali itachukua hatua kwa wale wote ambao wamehusika na usambazaji wa taarifa hizi za uongo, na sidhani kama ni jambo zuri sana kumzulia mtu kifo.
Aidha, serikali imevionya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kuacha kusambaza taarifa za uongo kuhusu viongozi wa serikali, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watakaobainika kuandika na kueneza taarifa hizo za uongo. Mimi ni Cuthbert Jafeti, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Jeshi la polisi mkoani Mwanza limesema hali ya usalama kuelekea uchaguzi mkuu inaridhisha. Habari ya Emmanuel Meshak inasomwa hapa studio na Sofia George.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo amesema kuwa hali ya usalama mkoani Mwanza inaendelea vizuri kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 25. Mkumbo amesema hayo wakati akizungumza na Afya Radio ikitaka kujua hali ya usalama katika mkoa wa Mwanza kuelekea uchaguzi mkuu. Amesema kwa sasa hali ya usalama inaendelea vizuri kutokana na kuimarisha ulinzi katika maeneo mbalimbali mkoani Mwanza, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na wananchi katika kuilinda amani iliyopo kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25.
Kuelekea uchaguzi mkuu, hali ya usalama kwa ujumla bado hali ni shwari. Changamoto za hapa na pale zipo, lakini sio za kutishia amani. Watu wanaendelea vizuri, kampeni zinaendelea vizuri, ingawa nazo tunakumbwa na changamoto, lakini tumekuwa tukiwaita wahusika na kuwaonya ili kufuata sheria za uchaguzi. Kwa ujumla tunaenda vizuri. Basi tunaomba wananchi waendelee kuliunga jeshi la polisi mkono katika kukabiliana na vitendo vya uvunjifu wa amani. Amani ikiwepo ndio maisha yetu kwa ujumla katika mkoa wetu wa Mwanza, na amani ndio itakayotufikisha sisi mahala tunapotaka kwenda.
Aidha, Mkumbo hakusita kuwaomba vijana wanaotumika kufanya vurugu kuachana na tabia hiyo ili kuienzi amani iliyopo, kwani panapokuwa na amani ndiyo chanzo cha maendeleo ya mtu binafsi na taifa kwa ujumla.
Vijana ambao wamekuwa wakitumika, tukumbuke kabisa ili taifa ni la kwenu, mkoa huu wa Mwanza ni wa kwenu. Kwa hiyo bila kuenzi, basi Bila kuenzi amani, basi tujue kabisa tunajitakia matatizo ambayo yatatuharibia katika maisha yetu, hususan katika masuala mazima ya kiuchumi, kwa sababu nchi yoyote au jamii yoyote isiyokuwa na amani, basi hata uchumi wake unadorora. Ukiwa na amani, ndipo tunapata fikra za kuweza kubuni mbinu kadri ya mabadiliko yanapokwenda za uzalishaji na hatimaye kukuza uchumi wetu. Kwa hiyo tuenzi amani ili uchumi wetu uweze kuwa imara.
Katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 25, vitendo vya uvunjifu wa amani vimekuwa vikitokea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hivyo Watanzania wameombwa kulinda amani iliyopo. Sofia Joji, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Ni habari ya Emmanuel Meshak iliyosomwa hapa studio na Sofia Joji. Tatizo la uhaba wa maji taka katika mtaa wa Ibanda, kata ya Kirumba, jijini Mwanza limeendelea kuwa tatizo sugu. Mwanahabari wetu Halima Juma anatueleza zaidi.
Wakizungumza na Afya Radio, baadhi ya wakazi wa mtaa huo wameeleza jinsi wanavyopata shida kutokana na adha hiyo. Wameongeza kuwa tatizo hilo limekuwa ni sugu kutokana na viongozi wa mtaa huo kushindwa kutekeleza ahadi zao wanazotoa juu ya kutatua kero hiyo.
Mazingira tuliyopo ni ya milima, upatikanaji wa maji unakuwa ni hafifu. Watoto na wake zetu ndio ambao wanahusika na swala la maji, wanapata shida sana, wanahangaika kwenda mpaka kwenda ziwani ambayo na kilomita karibu kilomita 2.
Kero yetu hapa Ibanda ni ya maji. Maji ni ya matatizo sana, na maji ni muhimu. Tunaamka usiku wa giza kabisa kwenda kusukumana kwenye maji. Tukiuliza sababu tunaambia ni umeme, lakini kuna wakati mwingine umeme unakuwepo lakini maji hamna. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa tatizo lake ni nini.
Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali wafanye hatua mbadala ili tuweze kupata maji kila kaya angalau.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Efrahimu Mkingwa ameeleza mkakati uliopo wa kujenga tanki la maji na kusema kuwa pindi utakapomalizika utatatua tatizo la maji kwa wakazi wa Ibanda na maeneo jirani.
Kuna mpango wa kuwekwa tenki la maji juu mlimani na tayari kuna bomba ambazo zimeshaanza kusambazwa ndani ya mtaa. Sehemu husika kwenye yadi ya idara ya maji tayari kuna storage tanks ya kuhifadhia maji tayari tumeona imeshajengwa tayari, tambo pumps kurahisisha kuweza kusukuma maji kupandisha juu mlimani.
Aidha, wakazi hao wameuomba uongozi wa halmashauri ya wilaya Ilemela, ambako ndipo ilipo kata ya Kirumba, kuwatatulia adha hiyo kwa kuwa imedumu kwa kipindi kirefu bila kupatiwa ufumbuzi. Halima Juma, Habari Mchanganyiko.
Asante sana Halima Juma kwa habari hiyo inayohusiana na uhaba wa maji. Kuwepo kwa matumizi yasiyo sahihi katika daraja la Mabatini kumechangia kuendelea kwa ajali. Zaidi tuungane naye Emmanuel Musa.
Licha ya kujengwa kwa daraja eneo la Mabatini, lakini bado baadhi ya watu wamekuwa wakikatisha barabarani badala ya kutumia daraja hilo kuvuka. Wakizungumzia uwepo wa daraja hilo, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamesema awali kulikuwa na ajali nyingi zilizochangiwa na watembea kwa miguu, hivyo kujengwa kwa daraja hilo kumechangia kupunguza ajali hizo. Wamesema kama kila mkazi wa Mwanza atafuata matumizi sahihi ya daraja hilo, ajali zisizo na ulazima zitapungua, huku akisisitiza mamlaka ya usalama barabarani kutoa elimu kwa watembea kwa miguu.
Mara nyingi Watanzania tumekuwa na kuwahi vitu kwa haraka sana. Unakuta kwamba daraja lile pale, lakini tunahitaji kuvuka kwenda sehemu nyingine kuwahi shughuli zetu za kimaendeleo za kila siku.
Particularly serikali ya jiji nani jiji halijatoa elimu kuhusu utaratibu ambao watu hutumia. Kwa hiyo ina maana
Kwa sababu ile daraja imetengenezwa hivi karibuni, haina muda mrefu. Kwa hiyo watu wameshazoea kupita kwa huku chini, ambapo walikuwa hawajazoea kupita kule juu. Wanaona kupita kule juu ni usumbufu. Kwa hiyo trafiki inatakiwa waweke pale chini kama beli ya kuambia bana, inatakiwa mpite kule juu, msipite huku chini, huku chini ni hatari.
Ina maana tatizo kubwa lilikuwepo hapo, labda nitakuwa wapewe semina sasa mara kwa mara maeneo yale, kwa sababu kuna mkusanyiko wa watu.
Daraja la Mabatini lililopo barabara ya Mwanza Musoma lilijengwa kwa madhumuni ya kupunguza ajali, lakini pia msongamano wa magari uliokuwa ukisababishwa na wavuka barabara. Mimi ni Emmanuel Musa, Habari Mchanganyiko.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kukuza utawala bora na uwazi Tanzania kuishtaki serikali. Amina Ramadhani anakuja na habari zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kukuza utawala bora na uwazi Tanzania IGT Edwin Soko amesema ataishtaki serikali kwa kuvunja katiba ya nchi.
Soko amesema uwepo wa baadhi ya vifungu katika sheria ya maudhui ya utangazaji ya mwaka 2015 zinakiuka ya nchi kwa kumnyima mtu na vyombo vya habari uhuru wa kupata habari. Amesema Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia gazeti la serikali Juni 26 mwaka huu ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu kanuni za kuzingatia katika kutoa taarifa kwa kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu kuwa ni kandamizi.
Nimeamua sasa kufungua kesi dhidi ya serikali ya kupinga kanuni hizi za maudhui ya utangazaji kwa mwaka huu 2015 kwa sababu zinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ya ambayo mtu ana haki ya kutafuta na kutoa taarifa. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na nchi ya namna hiyo, nchi ambayo inashindwa kuheshimu sheria mama ya nchi kwa kutunga sheria ndogo ndogo ambazo hazina tija, zinakandamiza vyombo vya habari, zinawakandamiza wananchi.
Nao wadau wa habari wamempongeza Edwin Soko kwa kuamua kuishtaki serikali na kuongeza kuwa sheria hiyo iliyotolewa na TCRA inaminya uhuru wa mtu na chombo cha habari kutoa na kupokea taarifa.
Hiyo ni mianya ya kuweza kusababisha watu watafute namna ya kuweza kufanyaje, kusababisha mianya ya vurugu na kuweza kuficha vitu ambavyo mwananchi anatakiwa fahamu au aone katika namna ambayo inatakiwa.
Lakini tayari kuna kesi ambayo imefunguliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Tayari wameshafungua kesi dhidi ya serikali kupinga hiki. Ni kweli kwamba sheria hii ni kandamizi, ni sheria ambayo inaleta kidogo hofu kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ni jambo jema, ijapokuwa kama tunavyojua Tanzania bado hakuja na utaratibu mzuri sana wa namna ya kushughulika na masuala haya ya uhuru wa haki za binadamu. Inaweza ikachukua muda mrefu sana.
Tayari mkurugenzi mtendaji huyo ameshatoa notisi kwa serikali ikiwa ni hatua za awali za ufunguaji wa kesi hiyo. Amina Ramadhani, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Na msikilizaji wa Afya Radio na mtazamaji wa Barmedas TV, ni habari ya mwandishi wetu Amina Ramadhani inayokamilisha habari za kitaifa. Na sasa tuungane naye Khadija Ramadhani kwa habari za kimataifa.
Serikali ya Burundi imesema vikwazo vilivyowekwa hivi karibuni na Umoja wa Ulaya dhidi ya Burundi ni vya uchochezi. Taarifa iliyotolewa na chama tawala NDD-FDD imesema vikwazo hivyo havina lengo jingine zaidi ya kuchochea uvunjaji wa amani nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, imebainisha kuwa hatua hiyo ya Umoja wa Ulaya itaathiri mwenendo wa mazungumzo ya kisiasa baina ya serikali na wapinzani ambayo yalikuwa bado hayajaanza. Awali ya serikali ilisisitiza kuanza mazungumzo hayo hivi karibuni. Hata hivyo, kwa mujibu wa viongozi hao, kutangazwa vikwazo vipya vya EU kumechafua mazungumzo hayo. Baadhi ya wapinzani waliokuwa na nia ya kushiriki katika mazungumzo hayo sasa wameonekana kurudi nyuma na kushikilia misimamo yao ya awali. Tukiachana na habari hiyo kutoka Burundi, sasa tuelekee huko Nigeria. Serikali ya Nigeria imetangaza kukamatwa kwa waziri wake wa zamani wa mafuta huko mjini London, Uingereza. Taarifa iliyotolewa na msemaji mkuu wa ikulu ya rais nchini Nigeria, Garba Shehu, imesema kuwa aliyekuwa waziri wa mafuta nchini humo amekamatwa jijini London kwa tuhuma za kusafisha fedha chafu na pia kuhusika na ubatilifu wa mali ya umma. Shehu amesema kuwa waziri huyo amekamatwa kwa ushirikiano uliopo baina ya idara ya usalama ya Nigeria na taasisi za usalama za nchini Uingereza. Kabla ya kumaliza habari za kimataifa, na sasa tuelekee huko Yemen. Waziri Mkuu wa Yemen Khalid Baha amenusurika kifo baada ya hoteli alipokuwa akiishi pamoja na baraza lake la mawaziri kushambuliwa katika mji wa Aden. Hoteli ya Kasri aliyokuwa akiishi na jopo lake pamoja na makao makuu ya vikosi vya milki za Kiarabu vilivyounga mkono serikali vimeshambuliwa na milipuko mapema leo Jumanne asubuhi. Vyombo vya habari vya Falme za Kiarabu vimesema takribani ya wanajeshi 15 wa muungano wa Saudi Arabia pamoja na wapiganaji walio watiifu kwa serikali waliuawa. Msemaji wa serikali nchini Yemen, Rajesh Bad, amebainisha kuwa roketi zilirushwa katika maeneo matatu kutoka nje ya mji huo. Aidha, gazeti la Aden Al-Qaida linalochapishwa katika mji wa Aden limesema kuwa mlipuko huo ulisababishwa na bomu lililotegwa ndani ya gari. Khadija Ramadhani, Habari Mchanganyiko, Afya Radio.
Asante sana Khadija Ramadhani kwa habari hizo za kimataifa zinazotukamilishia habari mchanganyiko kwa siku ya leo kutoka hapa Afya Radio, lakini pia Barmedas TV. Kwa niaba ya wote waliosikika, jina langu naitwa Emmanuel Meshak. Tafadhali endelea kuwa nasi katika kipindi cha Makutano kutoka hapa Afya Radio, lakini pia endelea kuitazama Barmedas TV katika vipindi vinavyoendelea hapa. Kwa heri.